Welcome, ladies and gentlemen. Hope you are doing well wherever you are. If it is your first time, this is MIKEANN'S Commentary. For my returning viewers, God bless you so, so, so much. Today is shocking news. Is that people who are leaving ODM and joining Wiper, Kalonzo Musyoka Party, makes William Ruto to shock, make Oburu Odinga and Gladys Wanga in a big panic. Why people are doing that, I will come later to tell you why. But remember to subscribe, to like, and to comment on this video. Please, sometimes you watch, you forget to subscribe. But please subscribe, like, and comment so that this video can go viral. But remember, the relationship between ODM and UDA is breaking now. Thank you. God bless you as you are watching.
Mwingine anaitwa Dr. Oburu anasema tutaenda Canaan lakini tutapitia Singapore. Hii ni mambo ya kuchekesha, kwa sababu Raila ambaye amelala, ambaye tulimpigia kura kila wakati, si ni kweli? Alisema tuna safari ya kwenda Canaan. Sasa ndugu yake mkubwa alipochukua mamlaka acting ya chama cha ODM, akasema, akasahau, akafikiria ndugu yake alisema tunaenda Canaan, sio Singapore. Naye Ruto anasema wanaenda Singapore. Sasa Oburu anasema tutaenda Canaan tukipitia Singapore. Yaani wanaona Wakenya kweli, na wao wanasema sisi hatuna akili. Yule ambaye amepotelewa ni akili ni Ruto ama ni sisi? Hiyo route ya kwenda Singapore na Canaan ni Ruto gani? Hii ni Kenya ambayo ni nchi among the community of nations which is independent and which has decided that we are going to remain a constitutional democracy.
Sema jina, sema umetoka chama gani ili mheshimiwa arudi nimalize.
Asante kwa wananchi wa Taita na wasalimu. Hamjamboni. Kwa majina naitwa Anton Kinyili, MCA wa Chala Njukini, na ninatoka chama ya ODM, tayari kuunga chama ya Wiper mkono.
Asante. Jina langu ni Mwalimu Daniel Mutuku Kimuyu. Kwa neema za Mwenyezi Mungu nilichaguliwa kwa tiketi ya Tujibebe wa Kenya, nikawa mjumbe Tujibebe wa Kenya. Nikakuwa mjumbe wa wadi inaitwa Maho katika County Assembly ya Taita Taveta. Mwaka wa 2027 inaendea kiti cha ubunge wa Taveta kwa tiketi ya Wiper Patriotic Party. Kwa hivyo namaliza contract yangu, naanza safari nyingine ya kuweza kubadilisha Taveta. Kwa hivyo naomba muniunge mkono. Asanteni sana, na mimi niko na wewe baba.
Kwa heshima ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wabunge wote na wananchi wa Taita Taveta, mjambo. Hamjambo tena. Wiper oye. Ya mimi nilikuwa MCA Usi Kishamba na alikuwa na tikiti ya Jubilee, lakini kuanzia leo nimeenda na mwavuli, manake mwavuli unavaa wakati wa jua na wakati wa mvua, na mwavuli kila mahali utapata mwavuli. Kwa hivyo kuanzia sasa mimi ni Wiper na naomba maombi yenu mniunge mkono mahali mliko, na wachungaji mzidi na maombi. Asanteni sana na karibuni sana Mheshimiwa Kalonzo.
Wananchi oye! Wananchi oye! Jina ni Frank Kichoi Mwakanyanga, MCA wa kwanza wa Chawia Ward, nikiwa kwa tiketi ya ODM, sasa naendea Chawia Ward na tiketi ya Wiper. Wiper oye!
Another one. Mwingine huyu?
Si hapa. Wale hapa.
Huyu bwana, you must be doing
Voye. Voya. Kijana wenu hapa mbele naitwa Charles Samir. Mimi nimeamua kujiunga na Wiper. Najua hiyo ndio chama ambayo itaunda serikali mwaka ujao, si ni kweli? Sasa mimi naomba jamani, tushikane mkono na sote tusonge mbele. Wiper eh! Wiper! Kalonzo eh! Kalonzo ah! Chome eh! Chome ah! Alafu mwenzako wapi? Shukrani sana. Mwenyezi Mungu abariki.
Haya, mwingine tafadhali nawaomba muwe very brief kwa sababu party leader atarudi kwa shughuli yake nyingine.
Wiper hoye! Kwa niaba ya Kalonzo, kwa majina naitwa Francis Mngereza Lonana, Gen Z kutoka Taveta, jembe la Wiper. Semeni Wiper hoye! Mwashako hoye! Mimi nilikuwa chama cha Jubilee, sasa nimejoin Wiper officially. Gen Z tuko na wewe pamoja mpaka ukuwe rais wetu Bwana Kalonzo. Tunashukuru.
Anaenda valishwa kofia. Haya.
Well done.
Wiper hoye! Jina langu naitwa Jafet Mbote, nilikuwa chama cha KANU na nimehamia chama cha Wiper kuanzia leo. Vijana hoye! Tusimame na Stephen Kalonzo, ndio rais wa Kenya uchaguzi ujao. Mungu awabariki sana.
Well done. Well done. Kumbe ulikuwa unajua
Wiper hoye! Kwa majina naitwa Brazil Makamba. Mimi nilikuwa mwanzilishi wa TNA na nikawa tukaendelea mpaka tukopoa Jubilee, lakini sasa nimejoin Wiper officially. Na katika kujoin huku, mheshimiwa, utaona tofauti kubwa sana make na ujuzi wa mobilization na mambo ya chama. Kwa hivyo mimi niko kwa kinyang'anyiro cha 2027 senator na nitakuwa na wewe mheshimiwa. Asante sana.
Wiper eh? Kwa majina ni Benjamin Mgendi Mwarema, nilikuwa UDA na sasa nasimama na Wiper 2027 Ronge Ward.
Haya, next. Jamani, haraka haraka.
Taita Taveta hoi! Kwa majina ni Dexter Ngoa Kilimo, nimekuwa Wiper na bado niko Wiper. Salimiane na Kalonzo Musyoka.
We, iko kipindi kilikuwa si chako, lakini asante. Pigeni makofi.
Wiper eh? Wiper. Kwa majina anaitwa Tracy Ngala, nimetokea Mau Ward, Taveta, na leo nimeamua kujiunga na chama ya Wiper.
Wiper eh? Wiper. Taita Taveta eh? Taita Taveta. Mimi kwa majina naitwa Flavian Mwamburi Msengo Njuguman. Ni MCA mtarajiwa 2027 Bololo. Nilikuwa ODM, sasa niko Wiper officially na president wangu ni Kalonzo Musyoka. Asanteni sana.
Wiper eh? Wiper. Majina ni Patrick Soko na mwana wa Zikati na Shanya kutoka Umingu Kishushe, constituency ya Mwashako pale Wundanyi. Ni mimi ni Wiper na nitabakia Wiper MCA Umingu Kishushe.
Haya, sawa. Sasa yule nitampa ni wa mwisho kwa sababu tu ya kuokoa wakati, wale wengine pia tumewatambua.
Wiper eh? Kalonzo Musyoka. Kwa majina naitwa Nicholas Mulwa. 2022 nilisimama kiti kule MCA Mbogoni na tiketi ya Jibebe. Saa hii 2027 nasimama na Wiper. Asanteni sana.
Hey, guys, I always say things but mnazichukulia like, oh, huyu jamaa huenda ajui kitu anasema ama hajaweza kufanya udadisi ama utafiti zaidi ndiposa aseme jambo kama hili. Lakini I always do more research na Kila wakati nikileta taarifa zangu ama nikileta ujumbe wangu ni kwamba huwa na asilimia 50 ama 100% ya ujumbe wangu kuwa ukweli. So kuna siku nilisema ya kwamba William Samoei Ruto, the President of Republic of Kenya, huyo wasicheze naye upande na akili, kwa sababu that guy, kwa sababu pande na akili William Ruto ako juu more than you think. Watu wakasema, oh, sisi tuko broad based, baba alituacha broad based, hatuwezi toka broad based, tutaenda na broad based, tutapeana kura mahali ambapo baba alifanya nini, alituacha, na ndoa itafika wapi? Nikawaambia kwamba bunge na itakapovunjwa tu, William Ruto what anahitaji ni ku make sure kwamba amesambaratisha uhusiano wa Mluya na Mjaluo, kwa sababu amejua those people wamekuwa together for long. Amejua kwamba hao watu wakishikana jinsi wamekuwa wakishikana watani defeat. Nitafanya nini ili kusambaratisha huu uhusiano wao? Sijui kama umenipata. Na ndiposa ukoona kwamba Edwin Sifuna akajitenga mapema, akakuja kwa press akaambia watu wa chama cha ODM, wachaneni kufuatana na huyu jamaa, because I myself Edwin Sifuna ndio najua huo mkataba na mswada ulikuwa unasema nini baina ya Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Oburu amekazana tunataka power. Wanga amekazana tunataka power. Huh? Junet Mohamed power. This is politics. Don't trust anyone. Eh? That one I tell you for free. This is politics and don't trust anyone. Wanga sasa amechemka. Unajua sababu ya Wanga kuchemka ni nini? Like wamekuwa ni kama wanadharauliwa hivi ama wanadhalilishwa. Unajua kwa njia gani? You just imagine mkutano ni wa ODM, then mtu akuje aanze kushout na ni mbunge, one of the leader anakuja akishout UDA, UDA, UDA kwa mkutano wa ODM, na watu like okay, kuna kitu nilisema, hata tuachane na hiyo, hata William Ruto venye ametembea Nyanza, kama kuna mtu alikuwa anavaa uniform ya ODM aniambie basi, na kofia tu aniambie. Kitu yenye ilikuwa huko yote ni yellow UDA. Okay, mkutano wa ODM but UDA imepenya, imeingia, na hiyo ndio William Ruto alikuwa anataka. Sasa as we are talking now, Gladys Wanga amekataa katakata, and I want to tell you this, your ODM and UDA, they going to separate. Umesikia vile nani amezungumza, anaitwa nani? Ole Sapit amesema, Ledama amesema kwamba kama kutakuwa kunaendelea hivi, I'm ready to leave ODM of Oburu Odinga to join anywhere else. Guys, Wanga ameonya William Ruto akamwambia kwamba don't play with ODM. Usicheze na chama cha ODM. Like siku zinazidi kuyoyoma. Raila Amolo Odinga alisema Nikirejelea maneno yake alisema hivi, "Who told you that ODM will not run for presidency comes in 2027?" Mzee akarudia tena, "Who told you that ODM will not run for presidency comes in 2027?" Watu waka menipata. So huo uhusiano, hiyo ndoa inaenda kuvunjika. Ndoa mahali imefika inaenda kuvunjika. ODM, UDA inaenda kuseparate vibaya zaidi. Unaona? Na itakapovunjika, believe me or not, hiyo ni nguvu wanapea Edwin Sifuna na opposition team. So umeangalia jinsi wamechemka. Kwanza Gladys Wanga ndiye amechemuka kabisa. So before nimalize, nataka niseme tu kwamba si subscribe tu, like na pia comment, na itakuwa ya maana na baraka sana, ili tutakapoweka video familia yetu iwe kubwa, tuweze kuelezana, tuweze kuelimishana, na itakuwa ya baraka. Sipia ubarikiwe na haya. Wako MIKEANN'S Commentary.